Jina naitwa Laurensia Kakulilo. Mi naishi hapa njia panda, ila nyumba hii imevamiwa ni ya kwangu. Walikuja wavamizi, nikasikia wanapiga kelele, wanapiga mlango, ila walikuwa wanasema tuue kabisa, tusiache mtu, tuna silaha za kutosha, tunataka tuue. Mama tukakaa tu, wengine wanakuja kutumulika nyumbani, wanapita hivi wanamulika. Hapo mimi ndio nilisikia vile, wakatoka tena wakaenda pengine. Hayo ndio niliyasikia, ila ilikuwa naongea kabisa.
Au kusikia filimbi za watu wakiwa
Hamna kabisa, sikusikia. Wenyewe tu walikuwa wanaongea tu hivi, uweni, uweni, tuna silaha ya kutosha, tunataka tuue. Huku anabomoa. Ni hivyo, sikusikia hata mwano hata nini, hamna.
Naitwa Jonas Chupa, ni mkazi wa mahali hapa, lakini pia niko naishi maeneo haya. Na vurugu wakati inaanza nilikutwa niko macho. Wanangu walikuwa wamekwenda kushika senene baada ya kuwafungulia kwa muda mchache. Baadaye nikasikia kama watu wanaimba kwenye barabara hili, wanakimbia wanakwenda huku na kurudi. Sauti niliyoisikia wanasema haya sasa kumekucha sasa. Walikimbia kwa namna hiyo wakaenda kwenye barabara hii, wanarudi wanarudi. Baada ya hapo nikasikia sauti moja inayosema kwamba vijana anzeni kazi sasa. Baada ya hapo nikasikia milango inapigwa huku na huku, inapigwa milango. Na baada ya hapo niliendelea kuchungulia madirishani, lakini pia kusambaza simu kwa watu wengine. Na mwisho wake sasa, wakati wanataka kuondoka, walishuka kama wanataka kuelekea Inyala na hawakufika kule mtoni. Baadaye walipiga kona tu wakaja kupita maeneo ya karibu kwangu kabisa. Nikaona kilikuwa ni kikosi cha watu si chini ya watu 20. Na baada ya hapo sasa ukawa ukimya. Silaha ya moto sikusikia, ila walivyokuwa wanasema na kutamka, wanasema ya kwamba vijana fanyeni kazi, mkiona mtu mniambie, nina risasi za kutosha. Lakini sikusikia silaha yoyote iliyopigwa.
Na wakati huo ilikuwa ni majira ya saa ngapi?
Yalikuwa majira yameanza majira kama ya saa 7:30, lakini imeenda mpaka saa 8 kasoro chache. Baada ya hapo ndio tukasikia utulivu sasa. Hapana, hawajajeruhiwa watu wowote, na usiku hatukubahatika kukutana wala mwana haukupigwa, lakini nimeamka asubuhi ninaangalia ni milango tu na kuona mali za watu zilizoibiwa, lakini mtu yeyote hakujeruhiwa hata mmoja.
Vile vile ni wakala wa benki NMB. Kwa hiyo zimeibiwa hela ambazo zinatumika kufanya miamala ya kibenki. Alafu kuna bidhaa ambazo zimebebwa katoni, kuna katoni 4 za sigara zimeibiwa, ukiachana na pesa taslimu. Kuna katoni 4 za sigara ambazo zimeibiwa. Kuna diaba 2 za senene ambazo zenyewe diaba 2 zina thamani kama ya milioni 1,400,000. Ukija kuna ndoo 2 za senene ambazo nazo naona zimebebwa. Nikiangalia kwa haraka haraka hela ambayo ilikuwa inatumika kwenye uwakala CRDB na NMB ni kama milioni 5,500,000 hivi. Ukiangalia kwenye pesa ya mauzo ni yenyewe ni kama milioni 6. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba hasara niliyoipata hapa ni kama milioni 15 au 16 kwa haraka haraka, kwa sababu hela imebebwa yote na draw naona zote zimevunjwa. Ndio hivyo kiwezekana, kwa sababu tuna imani kwamba kuna ulinzi. Na huo usiku inakuwa ni vigumu kubeba pesa ukaenda nazo wakati unajua dukani ni sehemu salama. Kwa hiyo tukimaliza kuuza kufanya mauzo, kwa mfano mimi miamala yangu mwisho nilishasema kwamba inaishia saa 12 kamili jioni. Ikishafika saa 12 jioni hela yote inafungwa kwenye draw inatunzwa, kwa maana kwamba najua kuna ulinzi. Siwezi nikatembea hela na hela usiku, halafu benki vile vile zinakuwa zimefungwa, sina pa kutunzia pesa. Kwa hiyo najua hapa ndo kuna usalama kwa sababu kuna walinzi. Wito wangu kwa serikali, hasa kuanzia katika ngazi ya jeshi la polisi ambalo liko hapa Katoro, tunaomba lifuatilie kwa umakini, kwa sababu hili zoezi sina uhakika kwamba, mimi nina uhakika kwamba 100% lazima walinzi wanahusika. Ni ngumu sana walinzi 7 na wana silaha wavamiwe na watu ambao hata hawajapiga hata risasi moja, wamalize waondoke, halafu watu waje kwenye eneo la tukio Wamalize kama nusu saa, walinzi hawajajitokeza. Walinzi ndio wanakuja kujitokeza baada ya lisali moja au nusu saa.
Kwa majina naitwa Martin John Matiba, ni afisa mtendaji wa kata ya Ludete. Taarifa za tukio nimezipata usiku muda wa saa 8. Nilipigiwa simu na mwenyekiti wa kitongoji kunitaarifu kwamba kuna tukio la uhalifu limefanyika. Baadaye tulitoa taarifa polisi na polisi walifika eneo la tukio, na mpaka sasa hivi nasikia kuna vibanda kama 14 vilivyofanyiwa uhalifu, lakini vyote ni vya M-Pesa. Kwa hiyo pesa nyingi zimeibiwa. Mpaka sasa hivi tunaendelea kufanya hesabu ili kujua nani kaibiwa shilingi ngapi na nani kaibiwa shilingi ngapi, na baadaye tutatoa taarifa sahihi baada ya taarifa kamili kukamilika.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dada sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona hao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.